If the people from Macedonia should come with me and find out that you are not ready, how ashamed we would be, not to speak of your shame for feeling so sure of you. However, if the people from Macedonia should come, kama watu, Paulo alikuwa analisifu kanisa la Makedonia katika kutoa. Kanisa la Makedonia ndilo Filipo alisifu, I mean, ndio Paulo aliweza kulisifu sana katika hali ya kutoa. Na lingine nalo alikuwa analisifu ni kanisa la Wafilipi, lakini lilifika mahali likafifia na baadaye tena likaamuka. Kwa hivyo mambo na kutoa, number one, kama tunaweza kuangalia kama kanisa la Wafilipi, tunaweza kuona ya kwamba ni jambo ambalo shetani hulipinga sana. Yeye hupinga, shetani hupinga sana wateule kumwabudu Mungu na fedha zao. Panakuanga na vita ya shetani between watu wa Mungu na kumwabudu Mungu wao na matoleo yao. Tukikumbuka kule mwanzo, kule Exodus, tunaona Waisraeli walipokuwa wametoka kule Misri, Firauni aliwazuilia sana wasiondoke maeneo yale, na alimpinga Musa sana. Lakini mwishowe tunaona akiwaachilia wazee hata wake zao na watoto. Lakini tunaona akisema hakuna vile ataachilia mifugo yao. Na vita kubwa ya Firauni na Musa ilikuwa sio katika kuachilia Waisraeli, ila ilikuwa ni kuachilia mifugo zao. Vita kubwa. Firauni aliweka uzito zaidi katika kuzuilia mifugo ya Waisraeli kuliko kuzuilia Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lile jibu ambalo Musa alimjibu Firauni ni jibu ambalo linatuonyesha basi ni kwa nini Firauni alikuwa anazuilia zile mifugo. Firauni alikuwa ana ufahamu wa mifugo maana yake, na Musa pia alikuwa na ufahamu, lakini huenda Waisraeli wenyewe hawakuwa wanajua uzito wa mifugo. Musa alimjibu Firauni, sitakuachia hata ukwato, hata ukwato, kwa sababu hapo ndipo Waisraeli watatoa dhabihu zao na fungu zao waweze kumwabudu Mungu wao. Kwa hivyo tunaona Musa alipigania Waisraeli waweze kupata dhabihu zao. Otherwise, Firauni alikuwa anajua kama mtaondoka kwangu na muende kwa Mungu wenu, lakini muwe mmeacha mifugo nyuma, basi mmeacha matoleo yenu nyuma, mtakuwa mnaenda kumwabudu Mungu wenu mikono mitupu. Shetani huwa hiyo ndio style mpaka wa leo, maana Firauni huwa anarepresent shetani mpaka wa leo. Shetani huwa anakufuata wewe even though umeokoka, hata labda mkiwa na mume wako au mke wako na watoto wenu mmeokoka, lakini yeye huwa amewafuata kutoka kule ulikuwa unaishi maisha ya usherati, uzinifu, ulevi, vituko zako duniani. Ijapokuwa mliachana na shetani, yeye alikufuata kwa Mungu wako katika kuhold mapato yako, aidha uwe hauna kabisa, amekausha kazi yako, na hii yote ni akitafuta kwamba kwenye ulikuja kwa Mungu wako usipate cha kumwabudu huyo Mungu nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na kama basi uko nacho, amekuja kwa mkono wako ili tena, even though ziko kwa mfuko, even though kwa account uko na 10,000, lakini kwa Mungu wako umpatie only 100. Hiyo ndio shetani huwa anafanya, kwa sababu yeye anajua ukipata ufunuo wa kumwabudu Mungu na fedha zako, maisha yako itabadilika kwa wema. Katika chapter Chapter 9 of 2 Corinthians and verse 4. However, if the people from Macedonia should come with me, kama tutakuja na wao, and find out that you are not ready, na tukute ya kwamba nyinyi hata hamuelewi ya kwamba kuna watu wanakuja, hamujaandaa hata chakula, hamjui siri ya kubariki wageni, hamjui siri ya kutoa mlicho nacho. Akasema nitaaibika, sijui nitaaibika namna gani, bila hivi ni kuangalia nyinyi mtaaibika vipi. Verse 5. So I thought it was necessary to add these believers to go to you ahead of me. Kwa hivyo nikaona ni vyema kwamba niweze kutuma baadhi ya watu wanitangulize waje kwenu. Hili kanisa la Wakorintho halikuwa linajua kutoa, lilikuwa lasupua. Paulo alikuwa na wasiwasi, na kwa sababu alikuwa anajua watu wa Makedonia vile ambavyo wanajituma, ilimtia wasiwasi alipojua kwamba most likely wanakuja na watu wa Makedonia. Mimi kibinafsi nilipoenda Dar es Salaam na nikaona ukarimu wa wale watu, aliponiambia yule mzee wa Nyundo ya kwamba anakuja na mke wake, nilipatwa na wasiwasi. The reason nilipatwa na wasiwasi ni kujua ukarimu wao. Despite kanisa lile ni changa na si kubwa, lakini wanajua kukaribisha even wageni wa kimataifa. Wanang'ang'ania ni nani atanunua chakula, wanang'ang'ania ni nani ambaye atafanya kulipa nauli ya mtumishi wa Mungu. Wanafinyania mahali pamoja ni mimi. I remember very well. Even nguo zangu kufua wanang'ang'ania. Moja abebe nguo moja, mwingine mtrusa, mwingine ni shati, mwingine hivi ni vest. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo alikuwa anajua kanisa la Makedonia, hawa ni watu they are much devoted in giving. And he knew very well that they had a revelation. Their minds were open as far as, or rather to understand the meaning of giving. Sasa anasema hivi verse 5. So I thought it was necessary to add these believers to go to you ahead of me and get ready in advance the gift you promised to make. Even though waliahidi watakuwa na zawadi, kuna vitu watatoa. Paulo hakuridhika na lile kanisa ati afikie tu tukuje tu na wale watu, atakuta hawako tayari, ni kuahidi tu waliahidi kisha wakasahau. Na akaona atangulize watu ili ya kwamba wahamasishe Wakorintho katika kukumbuka na kutoa, yani ziwe tayari. Paulo hakuamini. The Bible says, then it will be ready when I arrive. Itakuwa tayari. Nikigoja tukija ndio mnafanya ni mtasema mimi nisahau. Lakini bila kujua ni shetani anafanya kazi. And it will show that you give because you want to, not because you have to. Na hiyo itaonyesha kwamba basi kutoa kwenu ni willing, si kwamba ni kulazimishwa. Praise Jesus. Verse 6 now. Remember that the person who plants few seeds or sparing. Hapo sasa verse 6 ndio mimi nataka kuangalia. Hiyo ndio ninataka tuiangalie kama msingi wa matoleo ya fedha kwa nyumba ya Mungu. Sio watu wengi wanaelewa, lakini Paulo anapofundisha lile kanisa, maana alijua liko na weakness ya kutoa, alitumia mfano ambao ninataka tuweze kuelewa vizuri sana. Praise Jesus. Akawaambia hivi, remember that the person who plants few seeds will have a small crops or harvest. The one who plants many seeds will have a large harvest. Hiyo hakuna mtu yuko hapa hajui hiyo siri. Ukienda shambani na mbegu kikombe ama glasi moja, is okay, zitaongezeka katika mavuno, lakini hakuna vile utavuna gunia 10 out of that glass of Your seed. So even though inaongezeka, inaongezeka katika limitation, iko limited. Yule ambaye anapanda mbegu kidogo anavunanga kidogo. Kwa nini Paulo amewaleta shambani la mahindi na maharagwe na ili hali anaongelea kuhusu matoleo kanisani? Ni kwa sababu ufalme wa Mungu ni shamba la aina yake, ni shamba la kiroho. Ukipanda unavuna, na mimi ni shahidi kwa hii neno. Ndiposa mimi nawaambianga ya kwamba siku moja nilikuwa nahitaji 25,000 za kulipa nyumba hii ya Mungu, na tarehe 18 ikafika na sina, nilikuwa na shilingi 2,000 kwa simu. Moyo wangu ukaduda, ni wapi nitatoa 23,000, na nikakosa. Kupitia na mawazo yangu, ni nani naweza kumuitisha? Sure eti haru nisaidie na 23,000. Nilikosa na nikajua hakuna, lakini nikajua hizi ambazo niko nazo zinaweza kutosha kulipa nyumba ya Mungu nikizipitishia kwa shamba as a seed, maana ita multiply. Na kwa sababu ni fedha, na fedha sio maharagwe ama mahindi au ngano, kile iliweza kufanya ni kuipanda katika ufalme wa Mungu. It is to bless somebody who is going through hardship. Ni katika kulitenda neno la Mungu, ni katika kuingia kwa mfuko. Even though nahitaji pesa, even though ni pesa nataka mimi, lakini nizitoe nizipande katika shamba la kiroho, ziende kwa mchanga wa kiroho, ziniondokee machoni mwangu, lakini kwenye zimeenda, zimeenda kwenye shamba ya kiroho, na nikakaa kugojea nione ikileta mavuno. Praise Jesus. Ukiwa na maharagwe glasi moja hawezi ukashiba na familia. Ukiwa na mahindi glasi moja hawezi ukashiba na familia kama utaipika githeri. Lakini unaweza pia the same small amount of your seed, unaweza bado hiyo hiyo ukashiba na familia, lakini sasa raundi hii uipitishie kwa shamba, iende kwa mchanga, maana utavuna gunia nzima pale. Praise Jesus. Na hiyo sasa gunia ndio utashiba na familia, lakini kwa sababu imepitia kwa shamba kwanza. Otherwise kama utaikula hivyo hivyo hauwezi ukashiba. Praise Jesus. Kwa hivyo Paulo anatupatia mfano. Nilipotoa shilingi 1,500 na nikambariki mtu, na waambia madhabahuni, ilichukua lisali moja na dakika kidogo juu, mtu akabisha kwangu akaniambia maneno haya: sitakaa chini na sauti ya Mungu, sitakaa chini na sauti ya Mungu. Mungu ameniambia nikupe 25,000 ulipe nyumba yake. Mungu ni shahidi kwa maneno yale. Kama ningelienda hotelini na 1,500 ningekula smart, nibaki na stress na mzigo mzito wa kulipa nyumba ya Mungu. Basi mimi nikawa mwerevu, nikajua sasa hapa nimefika, the little I have haiwezi kalipa nyumba ya Mungu kwa vyovyote vile, lakini kuna njia ingine ninaweza tumia ya kuinvest in the kingdom of heaven. Let me plant it, let me put it as a seed, na itazaa. Nikienda shambani kuvuna itakuwa sasa sio 1500, ila itakuwa 25,000. Believe it, in 1.5 hours average. Hana between saa 8 na saa 10 nilikuwa nimepata. Nilifanya hivyo saa 8, lakini before niingie bafuni kujiandaa kwa sababu ya ibada, nilikuwa mimi nimeshamalizana kulipa kanisa. Tunafilisika kwa sababu ya kutojua the rules of nature. Ukienda kule kwenu bara Na ili hali wakulima wako huko na mashamba imejaa, alafu unakuta mtu analala njaa. Obvious, utajua huyu mtu ni mvivu katika kufanya kazi shambani na anakulaga mbegu. Praise Jesus. Mama yangu nilikuwa ninamuona akivuna mahindi, ile mahindi ambayo ni kirefu hivi vizuri. Yaani mimi by that time nilikuwa naona ni kizuri katika kuchoma ni kule, ni kizuri katika kudodoa ipigwe githeri. Lakini hiyo ndio mama alikuwa anaweka kule kwenye ghala, even anaipaka mafuta taa tusikule, maana anasema ni mbegu. Sasa mimi nilikuwa nashindwa, mama, kwani wewe kichwa chako ni mbaya? Hii unataka uipeleke shambani ioze? Surely. Siku na zingine ungezifanya mbegu, tungine tunatoshana hivi. Lakini kumbe anatafuta the best seed. Ushawaijua kama hii neno utalielewa? Do you know kile chako kizuri ndio kitakuzalia kizuri na kile kibaya kinakuzalia kibaya. Praise Jesus. Wakati ule sijui kama mpaka wa leo hiyo bado ipo, kulikuwepo na mahindi zingine zinakuwa kala za brown, zingine maroon. Na kama utapanda ile ya maroon ama hiyo brown karakara hazikuwa white, hakuna vile utaenda uvune mahindi ya kala white. Utavuna hiyo brown. Bwana Yesu asifiwe. Utavuna hiyo maroon maroon hiyo. Kwa hivyo hapa lazima na sisi tusiwe wapumbavu kiwango hatuelewi kile tunafundishwa na Paulo. Anayepanda kidogo, Batimisa alikuwa anawaambia jameni, na msitoe kidogo, maana katika kutoa mwelewe pia ni kupanda, mnapanda na mtakuja kuvuna. Ujumbe huu omba Mungu ya kwamba ukuingie, kwa sababu watu wengi hawana imani. Ni kivipi eti niko na 2000 nitoe 1500 nibariki mtu ambaye hana, eti sasa kutoka hapo shida yangu itaondoka? Watu wengi sasa hapo ndipo ngoma kamili, hawaelewi. Lakini kwa nini mimi nifanye hivyo? Surely ni kwa sababu mimi naelewa na kuombea Mungu ya kwamba uweze kuelewa hiyo siri. Praise Jesus. Unaweza kuona situation uko nayo hapa, watoto wamefukuzwa, landlord ndiye huyu amesimama mlangoni, ama amekupatia siku 3, chakula hakuna, na hapa tu ni 800 uko nayo. Ndugu yangu, dada yangu, fanya haraka hiyo 800 leta kwa nyumba ya Mungu. Praise Jesus. Leta madhabahuni, and within one day Mungu atatuma mtu kwako, mlango utafunguka. Niamini hivyo, bora tu ufanye kwa imani. Biblia inasema chochote unafanya ufanye kwa na bila imani ni dhambi. Praise Jesus. Whatever you do, do it in faith, and without faith we cannot please God. Sasa sio watu wengi, na hapo ndipo shetani anaingilia sasa, maana yeye anajua hiyo siri ya kwamba your giving is planting. Nayo hiyo giving, not just giving. What do you give? Because whoever plants sparingly will harvest sparingly. Ukipanda mbegu chache utavuna mbegu chache, utavuna mavuno chache. Praise Jesus. Quality ya seed ile utaipanda italeta faida hiyo hiyo. Sijui hapa inapofika ni kiroho, ni kivipi watu hukorogeka. Siku moja niliwafanyia mtihani hapa na nikawaambia kwamba tuwe very open, usione nini. Nikakuuliza kwamba pesa yote ya Kenya, noti zote ukiziunganisha zinakujanga 1850. Hivi nikawaambia kwamba ikiwa na imani fanya kitendo. Niliona mtu mmoja na Mungu ambariki, ama tumpigie Pastor Steve makofi. Ninaweza nikafundisha neno hapa, lakini shetani huwa anarudi kunicheka. Nani anafuata? Uliwaambia afanye, nani alifuata? But let us come to this point now. Ukiwa na noti moja ya shilingi 1000 na uwe na noti nyingine ya 500 Na uwe na noti nyingine ya shilingi 200, tushafika 1700. Na uwe na noti nyingine ya shilingi 100, 1800. Na uwe na noti nyingine ya shilingi 50. Uko nazo zikiwa hizo noti kadhaa ambazo totaling 1800. Na usikie ya kwamba Mungu anataka umtolee sadaka nzuri. Hivyo tu, na ujumbe huo hata usiwe emphasized, yani uache tu hivyo. Ama hivi ni wakati tu tumtolee Mungu. Utatoa ipi katika hizo noti? It is a question. Ni wakati wa kutolea Mungu sadaka. Ni ipi umeenda kwake hiyo sadaka? Umeenda kwa sadaka gani? Kama unaweza kufungua moyo, wewe ambaye unanisikiliza, ni nani anaweza kuenda kwa shilingi 1000? Iwe hizo pesa ndizo ziko kwa mfuko wako, kwa kipochi chako, na wakati wa kuja madhabahuni kutoa sadaka sasa umefika. Na hizo pesa si kwamba ziko kwa simu. Kama ziko kwa simu, namba unaijua. Swali ni rahisi mno. Je, utatoa sadaka gani kati ya hizo noti zote? Uko na noti kadhaa. Praise Jesus. Nafikiri moyo wako unakuonyesha how you love God. I know. Swali langu linakuambia vizuri sana. Uko na shilingi 50 kwa mfuko. Uko na shilingi 100 kwa mfuko wako. Uko na shilingi 200 kwa mfuko wako. Uko na shilingi 500 kwa mfuko wako. Na pia uko na shilingi 1000. Wakati sasa watu wanakuja madhabahuni, ni ipi kati ya hizo utaitoa? Basi ile utaitoa umeipanda. It is a seed. It is a seed. Si kusema it is not a seed. Even tunaweza kuongezea kwamba in the same pocket uko na 20 shillings. In the same pocket kuna 10 shillings and kuna 5 shillings. That is 35 shillings, 17 ama 1885. Je, ni pesa ipi utaitoa? Na ujue hapo nakwambia wazi, yeyote unatoa pale it is a seed. Lakini nataka uone ni kwa nini kanisa linaweza kugrow slowly. Maana hapa ningependa tu sidanganye roho wa Mungu. Ni nani ameona mimi ile nitatoa ni shilingi 1000 kati ya hizo niko nazo kwa mfuko? Watu wawili. Kuulize mwanza Pastor Daniel, tangia uje kanisani hii ushaitoa Jumapili sadaka ya shilingi 1000? Umesema hapana. Does it mean kusema kwamba haujaipata pesa ambayo inapita 1850 kwa wiki moja?
Sijakuja nazo kwa vile wamenifanyia.
Kwa hivyo uliziachana nyuma. Ulipata, unasema haujakuja nazo. Kwa hivyo ni kusema ulikuwa nazo ukija kanisani, eh? Na bado unaanguka mtego. And I know even my dear sister here. Dadangu, nikuulize swali rahisi. Ushaitoa 1000 ya kushikana ama sadaka kanisani wakati wa kutoa sadaka ukaitoa? Tumpigie makofi. Sasa okay, turudi sasa na tudanganye hapa, tuko mbele ya Roho wa Mungu. Ni nani ambao kati ya hizo watatoa shilingi 500? May the Lord bless you, maana mnaongea ukweli. May the Lord bless you. Hiyo ndio kuwa hakuna unafiki. Ni nani wa kutoa shilingi 200? 1, 2, 3. Na mkono wako umeinua hivi, that means pana vita. Kwa hivyo kwako ni shaka. So 1, 2, 3, 4, maybe 5. May the Lord bless you. Tuwapigie makofi jamani. Nataka tuende vizuri. Ni nani wa kutoa shilingi 100? Good. May the Lord bless you. Ni nani wa kutoa 50? Wengine hamtoi ama tunashuka tu tukiendelea kwa coins. Praise Jesus. Okay.
Nafikiri already tumeona mtego ambao huwa tumetegwa na shetani. Turudi katika mahesabu yetu, niwaulize swali. Tupange soko ya hawa watu wote, hata tuachane na coins. Tuende kwa soko kwa mtu wa shilingi 50, huyo ni mmoja, wa 100 ni wawili, wa 200 ni watu watatu, wa 500 na wa 1000. Ni watu wangapi? Watu watano. Kila mtu na 50 yake aende sokoni Kongowea anunue mandizi ya wa 50, anunue 50 yote, na wa 100 anunue ya 100. Wapange hapa wote hizi box, huyu anauzia yake hapo, huyu anauzia yake, yote ni mandizi mazuri. By jioni ni nani aliye na faida nyingi? Yeah? Ni nani nakubaliana wa 1000 atapata faida kubwa? Hapo ndipo mahesabu. Na nani atapata faida ndogo sana? Kwa 50. Hiyo sheria inafanyanga kazi kiroho exactly. Praise Jesus. Turudi hapo hapo kwa hesabu yetu. Mmoja anaenda sokoni leo, wiki nzima hajaenda sokoni. Mwingine anafanya on daily basis. Ni nani ambaye by the end of the day anapata faida nyingi? Yeah? Tunaongea sasa, hatuangalia kwamba bottom line nani ana utajiri mkubwa, ni nani amepata faida leo, amepata kesho, amepata kesho. Ni yule wa kila siku, isn't it? So hapa kuna mahesabu wewe unafanya, unafaa kuyabalance vizuri sana ili nakufundisha. Paulo anasema ya kwamba anayepanda mbegu nyingi anavuna nyingi, na anayepanda kiasi anavuna kiasi. Kwa hivyo hapa tuna quantity na tuna quality. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawaomba kwa jina la Yesu Kristo, tunapoelekea fundisho lingine, ama tumalizie tu hii fundisho hapa. Anasema kwamba verse 6 again, remember that the person who plants the few seeds will have a small crop. The one who plants many seeds will have a large crop. You should each give them as you have decided, not with regret or out of a sense of duty. For God loves the one who gives gladly, or a cheerful giver, or who gives willingly, or voluntarily. Yule wa kujitoa ndani ya huyo ndiye Mungu anatafuta. Praise Jesus. Mungu hupenda mtu ambaye anatoa willingly, si kwamba unatoa mwisho na regret. Kuna sadaka, unajua hii mambo ni spiritual. Unaweza ukatoa sadaka na imepokelewa na Mungu, but ukifika pale iharibike, maana umeinung'unikia, umeanza kunung'unika, ningelijua singetoa, ningelijua hiyo sijui kwa nini nimetoa, ningechange. So already unaidefile, inaharibika. Mungu, Biblia inasema katika Proverbs ya kwamba usile chakula cha mtu mchoyo. Is it true? Mungu hatakubali kile unampatia kama wewe ni mchoyo. Yaani hauna breakthrough, hauna upenyo wa kumpa. Praise Jesus. Nataka tuende na pamoja katika kitabu cha Exodus. Exodus chapter 25. Exodus chapter 25 verse 1 na kushuka. The Lord said to Moses, Mungu akamwambia Musa, tell the Israelites to make an offering to me. Receive whatever offering anyone wishes to give. Pokea chochote mtu amekitoa kutoka ndani ya moyo wake. Pokea hicho. Nataka nikupe siri ya moyo.
Unapotoa kitu kwa ukarimu ndani ya moyo wako, kinaweza kuwa ni kidogo, lakini kitakubadilishia maisha, maana umetoa na moyo msafi. Kuna watu wanatoa na mioyo migumu, that means kimekuwa already defiled from the source. Sadaka yako inaandamana na pepo, ikija iko kwa kikapu, but there is a demon katika hiyo sadaka, umeinung'unikia. Lazima uunderstand hii mambo spiritual. Katika moyo wako hautaki kutoa, but situation imekulazimu. Maybe watu wanainuka kuja madhabahuni, unaona nitaaibika, so wacha tu niamuke. Si kwamba unataka, but situation imekuforce to do it. So na hapo ndipo ninawaambia sadaka yako inaweza kukataliwa upesi, maana ni chafu, umeidefile. Mahali imetoka pana pepo na umeruhusu itoke na hiyo roho chafu. Kama kwa kikapu tunaweza kupewa macho ya kiroho na tuone sadaka ziko namna gani, huenda kuna ingine iko na matope. Unauliza sasa, nani huyo ameweka sadaka yake hapa? Ingine ina mavi, ingine yani iko chafu kabisa, sijui nitatumia language gani. Kama tunaweza kupewa macho ya rohoni, maana na zingine ziko nyeupe, unashangaa mbona hii inakaa kama imetoka benki, ni safi sana, hata haijajikuja popote. Ni kwa sababu gani? Moyo ambao umetoa ile sadaka, vile umeitoa hiyo sadaka kwa kikapu iko hivyo. Na si kila sadaka inakujaka kwa kikapu Mungu anaipokea. Mungu huchagua sadaka zake hivi hivi, maana ingine imetolewa na madharau, hata haukujali hata sadaka yenyewe ni pesa imechakaa, inaenda hata dukani na kataliwa. Haukujali sadaka inakaa inafaa iwe namna gani, imechakaa, ni noti, hata we mwenyewe it is like ni kuitupa, unaitupa ikuondokee. Kuna watu hawajajua siri ya sadaka, hata kama ni 50, hata kama ni 100 ama ni 1000, hiyo pesa, condition ya hiyo pesa iko namna gani? Ni kwa nini tunachora picha kana kwamba madhabahuni ni dumping site ya kutupa macoins, kutupa zile pesa? Unaona hii nikienda nayo dukani haitakubalika. Kama unaona haitakubalika, hata madhabahuni ishakataliwa, haina haja uitoe. Kuna pesa ingine ilibidi nichome, nilipeleka ingine nikapeleka dukani pia ikakataliwa. Maana mimi naona hata mtu anaona ni kama nampelekea uchawi dukani, sure. Anaona kwani pasta ananiroga ama ni nini? Hii sasa hii pesa inakaaje? Ingine hivi nimekatika, kaambua hii hapana. Lakini mtu tu ametoa. Hata kama ni mtoto, hakuna mtoto anafanya kazi, ni kupewa, amepewa na mzazi. Tumekosa kuheshimu madhabahu. Tumekosa kuelewa language ya madhabahu. Tumekosa kuelewa hii kutoa maana yake ni nini. Sometimes unaweza kuwa punished na Mungu kwa sababu ya upumbavu tu. Maybe haujui, lakini hivyo hivyo Mungu tu anakuadhibu. Maana Mungu anakuangalia. Hii pesa wewe mwenyewe ungeenda nayo dukani, maybe utajibu hapana. Ama hivi umeenda nayo ikakataliwa. Wewe ulifanya kulaghaiwa tu katika kufichwa kwa manoti zingine ukapewa, ukajulia telepele ya kwamba ushabandikwa noti ambayo imekatika. Sasa wewe kwa sababu umeizungusha umeona hakuna kwa kukubalika madhabahuni, maana hakuna mtu. Mungu mwenyewe hata amekuona hata ukiwa nyumbani sadaka yako. Praise Jesus. Lazima tujue zile areas laana inaweza kukukamata kiurahisi sana, na tena laana ya Mungu. Na ukilaaniwa na Mungu sio utakimbilia nani akufungue hiyo. Verse 2. Tell the Israelites to make an offerings to me. Receive whatever offering anyone wishes to give. Wishes. Moyo wake ushaiachilia. Anaitoa willingly. These offerings are to be gold, silver, and bronze, fine linen, blue, purple. Kwa wakati wako utasoma, maana utashuka utaona ziko nyingi, maana watu hawatoshani. Lakini hata kama sio dhahabu umepata bronze, umepata copper, Lakini ni vizuri uweze kuelewa ya kwamba Mungu anaamrisha kwamba uchukue tu kwa yule ambaye atatoa willingly. Na huko ndipo ukomavu wetu sasa unatuelekeza. It is not everybody tutakuwa tunahitaji mchango wake katika fundraising. Mtu akusukuma hataki ni kulazimishwa, hapana. Roho safi. Tutamwambia Mungu, sadaka safi ambayo imepatikana ni hii, matoleo safi imepatikana ni hii. Yesu Kristo alichukua mikate michache mno na samaki wawili waliotolewa na kijana ambaye moyo wake ulikuwa msafi. Praise Jesus. You can imagine, kijana mmoja ndiye alikuwa na mikate hiyo na samaki wawili. Alitoa moyo safi. Nataka nikwambie, hicho kidogo kilichotolewa na kijana aliye na moyo safi, ambaye hakuwa na kinyongo watu wengine wakule, ama yule atakula hakule, maana zilikuwa ni zake tu. Biblia inasema kwamba ni kijana tu mmoja ako na, sio watu 10, alikuwa amebeba chakula chake. Hawakuwa samaki wakubwa, pana, ilikuwa ni chakula, ni meal ya one person only, kijana mmoja tu. Lakini sababu alitoa kwa moyo msafi, Yesu alipokichukua, maana yeye mwenyewe ni shamba yenye rutuba, yeye mwenyewe Yesu Kristo. Na ndiposa anasema kwamba tuweze kuinvest kwake, kwa sababu yeye tayari ni shamba nzuri. Ukiinvest kwake hautaenda hasara. Iliweza kuliwa na hao watu wote zaidi ya 5,000 na ilibaki vikapu 12. Nataka nikwambie, maana ilikuwa a seed, ni mbegu nzuri, ijapokuwa ilikuwa ni nzuri. Na Yesu akasema, wakati mmoja wanafunzi wakamwambia Yesu Kristo, tuongezee imani. Yesu akawakemea akawaambia, hata kama uko na imani ndogo kama saizi ya mbegu ya haradati, itakuzalia mambo makubwa. Inahitajika tu iwe safi. Mwanamke Msarafadi katika times za Elijah alitoa chakula sahani moja, tena ni nusu sahani. Maana yule mama alimwambia Elijah, chakula ambacho niko nacho ni sahani moja tu, nikaunga kandogo, ninapika chakula ya mwisho, na si kwamba tutashiba mimi na mtoto wangu. Kutoka hapo tugojee kifo, hatuna lingine, hatuna cha kukula. The Bible says Elijah akamwambia, nipikie mimi kwanza, sio mtoto kwanza, sio wewe kwanza, sio sijui mtu wa familia ambaye amezeeka sana pale anajaa. Hapana, mimi kwanza. Leo hii mlibaki kutukana watumishi wa Mungu, lakini Msarafadi yule mama, yule mjane hakuongea lugha chafu. Wakati Elijah alimwambia, mama, nipe maji, na ukinipa maji iambatane na kipande cha mkate. Yule mama alimwambia moyo wake, niko na kidogo tena ndio naokotea kuni, nikishamaliza kupika tukule na mwanangu, kutoka hapo hatuna kingine, ni kifo tu itabisha. Naye mtumishi wa Mungu akamwambia, nipikie mimi kwanza, gawanya hiyo unga, usipike yote pamoja, fuata masharti, nipikie mimi kwanza, sio upikie mtoto kwanza, sio upikie sijui nani ni mgonjwa upelekee hosi kwanza. Hapana, nipikie mimi kwanza. Yule mama akamwambia, nitafanya hivyo hivyo umeniambia, maana wewe ni mtumishi wa Mungu. Usipopata ufunuo utabaki ukitukana watumishi wa Mungu bila kujua. Kupitia hiyo matusi yako, maisha yako itakuwa magumu. Utakula kidogo uko nacho, kutoka hapo wewe na watoto wako mufe. Sio lazima kufa kifo physical. Yule mama alipoenda, Elijah akamwambia, na wewe mahali hiyo unga imetoka, mahali hiyo mafuta imetoka, isipungue Mpaka siku ile mvua itarudi katika taifa la Israeli, na uende shambani upande, na uende shambani tena urudi tu kuvuna. Ikifika tu kwa ghala, hii unga ndipo itakoma. Jua kufanya trade ama kufanya biashara na Yesu Kristo. Yeye ni ufalme wa kuzalisha mara 100. Anasema yote aliyeacha kwa sababu yangu akiwa chini ya jua atapata mara 100. Amekuhakikishia hivyo. Yeye ni shamba ambao haijui jua ni nini. Yeye ni shamba saa yote ina maji. Chochote unawekeza pale hautaenda hasara, hakitapotea. Hakuna waharibifu, hakuna waizi, hakuna jua la kuchoma na kuharibu chochote ambacho utapanda kwa ufalme wa Mungu. Praise Jesus. Hiyo itakuwa ile inaitwa sure bet. Whatever you plant kwake Yesu Kristo, the little food you give Christ, kwako hautakosa chakula. Alimwambia hapo kimetoka. Kuna blessings hazitawahi kuja kwako miaka yako yote, hata ukipewa miaka 1000 chini ya jua. Kuna aina fulani ya baraka hakuna siku zitakuja kwako usipojua siri ya kurudi kwa mfuko. The little you have you give Christ. Aina fulani ya baraka haitawahi kuja kwako, na nimesema aina fulani. I know baraka ni nyingi sana. Yesu Kristo akasema kwamba yeyote ambaye atampa mtumishi wangu kikombe cha maji kwa sababu ni mtumishi wangu, na mimi lazima nitamzawadia. Basi hiyo zawadi naiongea haitawahi kuja kwako usipo na wewe fanya hili neno. Hiyo ni no, hata ukae chini ya jua miaka 10,000. Paulo katika Philippians chapter 4 verse 16 anasema, si kwamba mimi nikutaka nataka zawadi zenu, ila nikutaka ninataka mifuko yenu iongezeke, iongezeke, multiplication, multiplication. Ukijua hii siri na uanze kuipractice, nataka nikuambie chini ya mwaka mmoja, 360 days, unaweza kupata mambo makubwa yale ambayo ulimwambia Mungu nitafanya hivi na hivi ili na wewe unifanyie hivi na hivi. Praise Jesus. Lakini kama utategemea mshahara wako ukunulie shamba na ujenge, nataka nikwambie, sikatai utafanikiwa hivyo, lakini inaweza kuchukua muda mrefu sana na ukicheza ishindikane. Praise Jesus. Praise Jesus. Kuna njia inayoweza kufanya maisha yako iende haraka, uinuke haraka, uende speed, na waganga washindwe ni kivipi kivipi umepita. Nataka niwafundishe hii, mimi nasikia tu, maana tuko katika kumtolea Mungu siku ya leo, sababu kuna fundraising. Watu wengi ambao tumetoka backgrounds ambao kuna waganga walituroga tuwe maskini. Watu wengi ambao tumetoka katika background ambao wachawi walikuwa ni wengi, walituroga tusiendelee, tusikawahi kuinuka, maisha yetu yawe magumu na tuwe na mateso. Kile kikubwa sana watafaulu ni kukufuata wewe ukiwa kwa nyumba ya Mungu, wakuzuilie kutoa fungu la kumi, wakuzuilie kutoa sadaka ya maana. Ndio maana hatukuinua mikono, ni watu watano wameinua mikono wa shilingi 200 wakati uko 1950. Watu watano. Ni mtu mmoja ama wawili, na mimi nitahesabu mtu mmoja, maana sitahesabu Pastor Daniel. Katika kutoa 1000 mimi naona hiyo sitamhesabu. Maana naamini kuna siku ashaikuwa na zaidi ya hizo pesa, lakini aliona aache nyumbani. Lakini sababu dada yetu ametuambia ashawaitoa ama ametoa, ni kusema aliipangia nyumbani, hakuitoa kimakusudi ama sijui amejikuta tu. Hapana, ni kupanga, alipanga. Angalia, ni mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka muone status ya kanisa. Na nyinyi ambao huwa labda mnasema, oh, kwani sadaka zinaendanga wapi? Okay, leo pia Mungu amefanya mahesabu, imefanywa chap chap. Ama haikufanya. Nataka muone kile kinakuanga kwa kikapu. Maana watu wengi hamshughuliki kulipa rent ya kanisa in the name sadaka zinaendanga wapi? Hamshughuliki kupanga mtumishi wa Mungu in the name si anachukuanga sadaka.
Fundraising upembelezwe, upembelezwe in the name, sijui kuna sadaka, Zimefanywa mahesabu kidesign nyingine, umejua. Praise Jesus. Kanisa la Yesu Kristo, maisha yetu yatainuka wakati tutajua hii njia ya kiroho. Wakati Yesu Kristo akajua, akasema kwamba invest in his kingdom, mahali ambapo hakuna nondo, hakuna waizi, hazitachakaa, hazitaharibika. Hadi kwa kifupi anakuambia ni sure bet. Alikuwa anajua any other way, huenda utakutana na wachawi waliosema hautapita. Huenda utakutana na waganga ambao walisema hii familia ikufe maskini. Huenda umetoka kwenye kizazi kinaongeanga umaskini. Huenda babu yako ama babu ya mamako alifanya ibada ambayo iliachilia umaskini katika uzao. So hata urukaruke hivi itashindikana. Itashindikana. Njia nzuri. Ndiposa mimi nawaambia watu wengi mko kwa nyumba ya Mungu na mko face of Jesus. The reason why hamuna breakthrough ya kutoa, maana ni yale yale madhabahu za mababu zilisema muwe maskini, zilisema msiwe na magari, msiwe na manyumba, zikaharibu biashara zenu, wakawaroga, wakawafunga hivi na vile. Lakini kuna njia, hata kama mambo hayo yote ilitendeka, kuna njia ya mkato ya kukuinua katika kufanya neno la Mungu, kulitii neno la Mungu. Ndiposa yale yale maroho ni majaja inakuja tena kugumisha kutoa, maana inajua kwamba uchawi ulio kwenu unaweza ukavunjika na uvurugike hata kama hujawekelewa mkono na deliverance, kama tu unaweza kujua kutithe. It is not by the way deliverance ya kwamba kwenu wachawi wapigwe sijui na kuwekelewa mikono. It is not a must. Lakini kama unaweza kujua kusimama na mtumishi wa Mungu according na neno la Mungu vile nasema, ujue kutoa madhabahuni na kuambia, hata kama uchawi bado walikorogea nyungu kwenu ya kuongea umaskini, watastukia tu umeingia na gari pu, watastukia umejenga nyumba ya mawe pale walisema hapa hakuna nyumba ya mawe, kwa jina la Yesu Kristo. Maana hakuna mtu ambaye anaweza kuroga wewe wakati wewe unaliheshimu neno la Mungu. Praise Jesus. Ndiposa ninawaambia huu uchawi ambao background zetu tumetoka nao na kwingine tulijiroga wenyewe kwenye madhabahu tulizoenda, the same, kama utafaulu ama kama basi utakufa maskini, ni kwa sababu you did not destroy those altars and again haukujua siri ya kumtolea Mungu. Praise Jesus. Maana there is no way zawadi ambayo Yesu Kristo ameisema utaipata, si kwamba utakuwa unafanya lile neno alafu Yesu Kristo akupatie excuses. Oh, kwenu wewe umeitwa jina la babu yako na unajua babu alikuwa masikini. Hizo story Yesu Kristo hatakuja nazo. Yeye amesema kwamba mimi hapa ukifanya na mimi lazima nitakuzawadia. Praise Jesus. Mambo mengine tuamke, tuliheshimu neno la Mungu. Praise Jesus. Hata kama ndoa yako ilirogwa ya kwamba ianguke, sikatai, itasimama wakati utaelewa sheria za Mungu as far as marriage is concerned. Ukikaa pale katika neno, neno ni Yesu Kristo, yeye ndiye foundation, yeye ndiye mwamba. Upepo wa uchawi na mvua ya tufani ya uganga wa kwenu na ibada za kufanya mito ivuje kingo haitakuweza, itakuacha tu. By the end of the day utabaki pale, ndoa yako itasimama despite kwenu kuna uganga na uchawi wa kusema sijui hamuolewi. Praise Jesus. Despite kwenu labda kuna nyungu ilizikwa na mganga, labda kuna chupa ambayo ilizikwa na mganga na imebeba jina lako liko hapo. Chupa ya glasi ikafunikwa hivi, wakaiweka upside down, ndio hata kifuniko kikioza hakuna maji itafanya yale majina iko pale ifurugike ama ioze. Wakainamisha chini ili hata kama ni miaka 300 jina lako bado liko pale kwa ile chupa, na wameweka madawa wakasema huyu mtu asipenye, huyu mtu asifaulu. Nataka nikwambie utafaulu hivyo hivyo hiyo chupa ikiwa imebeba jina lako kule. Kama tu utaelewa neno la Mungu linasemaje? Maana hauna time ya kwenda kulima kwenda trakta kutoka langoni umalize shamba lote ukitafuta ama kuulizia babu yenu kwenu kwao kulikuwa wapi. Sasa kama mimi for example, babangu hata hajui babake. Maana babake ambaye ni babu yangu alikufa babangu akiwa na miaka 2. Mama yake alikufa babangu akiwa na miaka 6. Sisi wenyewe hatujui huko Nyeri sehemu za Mwika ni wapi unaweza kusema kwamba nasikianga babu sio alikuwa, there is no trace. Huenda huyo babu kuna chupa iko pale ina jina la babangu na uzao, lakini nitapenya kinyume na sheria hizo za kiuchawi kama nitalielewa neno la Mungu. Praise Jesus. Hiyo ndio njia tumetengenezewa na Mungu ya kututoa katika laana za namna yote, ni katika kutii neno la Mungu. Praise Jesus. Sina time ya haya mafundisho yote kwa sababu ya yale mambo tuko nayo, lakini nataka niwaambie namna gani Mungu anaongea kwingi. Na andika hizi vitabu at your own time utazisoma. Andika Exodus 25, Exodus 35, hiyo yote tu utasoma tu yote, maana yote inaongea kuhusu vile watu unakuta mpaka vitu vya Mungu, hata mameza. Biblia inasema Mungu anasema kuletwe mafundi ambao wamebobea katika hiyo kazi, sio watu wa kugonga gonga tu. Na hiki tuelewe, madhabahu ya Mungu, Mungu mwenyewe anataka iwe namna gani. Chochote cha nyumba ya Mungu utasikia Mungu anasema, zingine anaagiza kutafutwa mafundi wanaojua kazi, si kitu kigonga gonga tu pu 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 pu. Hapana. Andika Judges chapter 5 verse 2, Judges chapter 8 25. Hizo zote utasoma na kulingana vile Roho wa Mungu atakuongoza. Maana hizi zote mavitabu ninapofundisha discipline ya kanisa ya kule tuendapo ni mwezi mzima. Kwa hivyo nitarudi bado kwa hizi vitabu, but nataka nikukute ukiwa umezisoma. Ndiposa ninaona tu saa hii kwa highlight tu. First Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 verse 21. Nikikupa verse hata ukiisoma unaweza rudi nyuma 2 3 verse 2 3 uone ni wapi ujumbe unaanzia ndio uelewe. Second Chronicles, I mean nimekwambia First Chronicles 28 verse 21 na again chapter 29 1 to 21, kutoka mstari wa kwanza mpaka 21. Hiyo ni chapter 29 ya First Chronicles 1 to 21. Second Chronicles 17:16. Hiyo ni Second Chronicles 17:16. Ezra chapter 1 verse 6. Ezra 3:5. Ezra 7:16. Hii yote na mengine mengi, Mungu alikuwa kile anasema ni kwamba nitolee dhabihu na sadaka, lakini anasisitiza ni kwa wale tu watatoa willingly, kwa mioyo mikunjufu, wanaotoa wakifurahi gladly, si kwamba wana huzuni, si kwamba wanateta, si kwamba wananung'unika, si kwamba wana matusi. Na lazima na sisi tuweze kuondoa sadaka ambazo Mungu hazitaki madhabahuni. Na ndiposa namwambia lazima tumuelewe Mungu inapofika ni kumtolea zile tuko nazo. Praise Jesus. Kwa hivyo ombi langu kama kanisa ni tuweze kumuelewa huyu Mungu. Tumeona mfano ya kwamba mkono umefungwa hivi wa dada na mkono ule kutoa pale ni vita, yani ni mgumu kweli.
Yawezekana wewe uko hapa, even though unaona mkono wako umenyooka hivi, but as far as kumtolea Mungu is concerned, mkono wako uko hivi, tena umeleta hivi. Sasa in the areas of receiving God's blessings, bado mkono wako nao pia utakuwa hivyo. Hiyo ndio kanuni. Hiyo ndio kanuni ya Roho. Na ninaamini kabla ya mwaka ama kabla ya tuondoke hapa, bado nitakufundisha huo ujumbe nimepewa hapa, ya kwamba wewe uwe na mkono ambao unajua kupanda sparingly. Praise Jesus. Kwa hivyo nimekupatia homework, uanze kuombea mkono wako wa kulia, your right hand, ama ule mkono unatumia, kwa sababu kuna pepo yawezekana imekaa hapo, na pia moyo wako zifanye korabo nzuri. Moyo uko safi na mkono pia hakuna pepo, kwa sababu kama mkono wako utafunga hivi, hautaki kutoa, na kuambia blessings za Mungu hazitakuja kwako. Utaendelea kuja kanisani Face of Jesus or any other good church, but usiinuliwe. Unabaki kutukana madhabahu, kutukana watumishi wa Mungu, pahali pale mimi sioni Mungu. Siku moja pepo fulani hapa iliaibisha mama fulani. Huyu unasema barikiwa, barikiwa vipi? Na hatoangi. Huyu hawezi, ni mkono mgumu. Nani nakumbuka? Hata finally tesa ikalichoka kuja hapo. Maybe aliona hakuna kitu anafaidika, lakini hajui shida si kanisa, shida ni yeye. Maana pepo wakati nisema huyu abarikiwe, pepo imepinga. Nauliza huyu atabarikiwa vipi? Huyu hatoangi. Huyu hatoi. Imagine demon ikikufedhehesha hivyo. Huyu hatoangi na kwa hivyo hatabarikiwa. Demon inajua kanuni za blessings. Blessings za Mungu haziji kana kwamba zimepotea njia. Hapana, zinajua ni nani zinafuata. Praise Jesus. Ukiona wewe una moyo mgumu wa kumtolea Mungu, elewa wewe kusonga mbele ni gumu sana. Elewa hiyo tu. Elewa. Ikiwa wewe unakuanga mgumu wa kutithe, elewa kuna maroho hazitaki kuondoka katika anga yako. Kuna demons according to Mark 3:16. Kuna mambo menyewe unaweza kujua. Kama mimi ni mgumu, kama mimi ni mgumu kubariki mtu, kama mimi ni mgumu kutoa dhabihu ya maana kwa nyumba ya Mungu. Praise Jesus. Nataka niwaambie, lazima hiyo kasuka na hiyo pepo iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nitamatisha hapo sababu ya ile mambo iko mbele yetu. Praise Jesus. Kanisa la Yesu Kristo, if we do not change, hali si nzuri. May the Lord bless you. Marafiki wetu wa YouTube, may the Lord bless you so much. Mnapomakinika katika kumtolea Mungu, eleweni sheria za Roho hazina tofauti na sheria za dunia hii. Yule ambaye anapanda chakula kingi kwa shamba ni yeye ambaye by the end of the day anakuwa na ghala kubwa la kuweka mavuno yale. The same inafanya kazi kiroho. Mungu awafunue hiyo muielewe kwa jina la Yesu Kristo.
We will